Hali ya ukimya inaendelea kushuhudiwa katika mitaa ya jiji la Nairobi. Ni biashara chache tu zilizofunguliwa tofauti na siku nyingine za kawaida. Pita-pita zetu zinaonyesha upungufu wa trafiki huku mitaa mingi ikisalia mahame na biashara kufungwa.
Jumatatu katikati mwa jiji kuu la Nairobi unakutana na mitaa iliyosalia tupu, biashara zimefungwa na trafiki za magari zimepungua barabarani. Kutoka barabara ya Moi Avenue kuelekea ukumbi wa City Hall, hapa unashuhudia msongamano mdogo tu, hali sawia inashuhudiwa barabara zingine.
Mi nafanya taksi miaka 8, siku zingine jam, traffic, hata huwezi pata pesa mingi. Saa hii jam hakuna, tunatengeneza pesa mingi, tunashukuru Mungu. Wakati iko jam, pesa huwezi tengeneza.
Kwa Wakenya wachache waliosalia jijini, bustani ya Luna inasalia eneo la kujivinjari kwao. Hapa shughuli zipo nyingi kama vile kubebwa na ngamia, kuendesha mashua japo kwa kumbukumbu. Nyingi ya familia zilizofika hapa zikifurahia sikukuu ikilinganishwa na mwaka jana ambapo janga la COVID-19 liliathiri karibu shughuli zote.
Tumekuwa na wakati mzuri hata baada ya uchaguzi pia. Saa hii at least we have peace of mind, licha hakuna pesa nini, but we have peace of mind.
Siku yangu ya jana nilienda kanisa, nikitokea church nilienda tu home. So siku ya leo ndio naweza sema imekuwa fun kwangu.
Nimecheza, nimeslide, nimeenjoy kuslide na nimeenjoy kuwa na marafiki huko kwa slide.
Wengi wakipiga picha za kumbukumbu nje ya ofisi ya gavana. WaKenya wamehimizwa kusherehekea msimu huu na pia kuwakumbuka wale wasiojiweza. Yusuf Fara, Darubini.